Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwenye siku ya tatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kikao cha masuali pamoja na majibu yake. Kwanza kukamilisha jibu la suala la jana la kwamba Mtume sallam asema swala yenu ya mwisho iwe ni ya witri, lakini tukapata hadithi katika Musnad Imamu Ahmad kwamba Aisha asema Mtume alikuwa akiswali rakaa mbili baada ya witri akiwa ameketi, na hili lajulisha kujuzu hivyo. Sasa tukiendelea kuunganisha jawabu, wa min thamma fayumkinu alqaul, yawezekana kusema bi anna al-asla ta'khiru alwitri, kwamba msingi asili ni witri kucheleweshwa, maajawazi swalati baadahu, pamoja na kujuzu swala baada ya witri. Jaa fi Tuhfati lmuhtaj, yamekuja masala haya katika Tuhfatul Muhtaj, yasema hivi: wayustahabu alla yataammada salatan ba'dahu, kumependekezwa asitegemee kabisa swala baada ya witri. Wa amma hadithu salati nabii ba'da alwitri jalisan, ama hadithi ya swala ya Mtume baada ya witri akaswali rakaa mbili akiwa amekaa, fafiluhu, kitendo chake hiki, libayani ljawazi, yabainisha kujuzu hivyo. Walladhi wadhaba alayhi, lakini lile alilodumu na kuendelea nalo, wa amara bihi, na aliloliamrisha, jaalu akhiri salati llaili witra, ni kufanya mwisho wa swala ya usiku ni witri. Sikiliza vizuri. Ibnu Hazmi fi lMuhalla asema walwitru akhiru llaili afdalu, na witri mwisho wa usiku ni bora zaidi. Waman autara awalahu fahasanun, na mwenye kufanya witri mwanzo wa usiku ni zuri, kana vile tunavyofanya witri sisi mwanzo mwanzo baada ya tarawehe tukisha kuswali swala ya Isha. Wassalatu ba'dahu ba'da alwitri jaiza, na swala baada ya witri ya juzu. Ibnu Hazmi. Wala yuidu witran akhar, wala akiswali rakaa mbili hizi haregeshi witri wengine. Ni maneno ya Ibnu Hazmi katika Almuhalla. Imamu Nawawi katika Majmuu Sharh Almuhadhab asemaje? Idha autara, anapofanya witri, thumma arada an yusallia nafilatan, kisha akataka kuswali sunna, au ghairaha fil laili, ama kuswali nyinginezo usiku, jaza bila karaha, hilo la juzu bila karaha. Maneno ya Imamu Nawawi. Wala yuidu lwitra, wala haregeshi witri. Thumma qala an salatihi sallallahu alayhi wasallam rak'ataini ba'da alwitri, kwa ile riwaya ya Aisha iliyoko katika Musnad Imamu Ahmad. Akasemaje Imamu Nawawi katika kitabu chake cha kifiqhi Majmuu Sharh al-Muhadhab? Akasema wa hadha alhadithu, hadithi hii mahmulun ala annahu salla rak'atayn, yaweza kuchukuliwa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa mbili baada alwitri, baada ya witri, bayanan lijawazi salati baada alwitri, kwa kujuzu, kufaha kuelewesha kujuzu kuswali baada ya witri. Ala annahu yambaghi, sikiliza vizuri sana, juu ya kuwa yampasa Muislamu, yambaghi lilmuslim an yuraiya halahu, achunge hali yake, misdaqan lima jaa fi sahihi Muslim, kwa kusadikisha lililokuja katika Sahihi Muslim, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zimshikie amesema, Man khafa alla yaquma min akhiri llaili, yoyote mwenye kuchelea kutosimama mwisho wa usiku, kwamba akiandika ameandika, akilala amelala mpaka chwe, akawachelea hivyo, falyutir awalahu, basi huyu afanye witri mwanzo wa usiku, awe hana udhia. Waman tamaa an yaquma akhirahu, na mwenye tamaa ya kusimama mwisho aweza akalala akamka akapata mwisho witri, falyutir akhira llail, afanye witri mwisho wa usiku ni bora zaidi. Fa inna salata akhiri llaili, swala ya mwisho wa usiku, mashhudatun, ni yenye ushuhuda na kutoka ushahidi, wadhalika afdalu, na hilo ni bora zaidi. Sasa hapa tumeona maneno ya Ibnu Hazmi fil Muhalla, tukaona nakala kupitia kwa Tuhfatul Muhtaj, kisha tukamuona Al-Imamu Nawawi fil Majmuu. Kwa hivyo ubora uko pale pale wa mwisho iwe ni witri, lakini kuna wajhu jawaz wa kufaa kwa kuthubutu kinamna hii. Sasa kuna uelewe ya kwamba waambiwa yani ifungue, fungua swala yako kwa rakaa moja. Lugha hii huwa ikitumika sana. Kufungua witri kwa rakaa moja ni vipi? Ni hivi, na ni maneno wanavyoni wameyasema. Ile kwa kuwa umefanya witri msikitini kwa imamu wa kwanza swala tarawehe baada ya isha, ukawa wataka kusimama na kisimamo cha usiku. Hii dini yetu ni nyepesi. Sasa waambiwa utaswali na imamu upate zile baraka za kumfuata imamu, uswali witri naye, mutoe salamu pamoja. Baada ya kutoa salamu pale pale msikitini, waweza ukasimama ukapiga nini? Ukapiga rakaa moja, tayari imekupa nafasi uswali na utakavyoamka, kisha uifunge kwa witri. Ama waambiwa imamu akitoa salamu hapo hapo msikitini, wewe simama uzidishe na rakaa moja, basi tayari una nafasi ya kuswali huko nyumbani, kisha umalizie kwa witri. Ama utatoa salamu na imamu, uende zako nyumbani ulale, ukiamka kwanza uswali rakaa moja, baada ya rakaa moja haya uendelee na rakaa zile ambazo Mungu atakuwezesha, kisha umalizie kwa witri. Na kwenye idadi shika pale pale ni 13 na 11. Na 11 wanavyoni wasema kwamba kuwa ni bora zaidi, lakini na 13 ni uzuri, kwa sababu hilo limethubutu. Na mwenye kuzidisha zaidi ya hapo, kama kuswali 20 kisha witri 3 ikawa ni 23, haki wanavyoni wetu waheshimiwa tuliowategemea wasema mlango ni mpana sana, na kwa kuwa Mtume asema kisimamo cha usiku rakaa mbili rakaa mbili, kwa hivyo itategemea uwezo wako kwenye hilo, kwa sababu ukiangalia Alhadiyu Nabawi Sharifi Salati Tarawih ni kitabu hiki cha mmoja kati ya wanavyoni wakubwa wategemewa, Muhammad Ali Sabun, ameeleza kwenye kitabu waloswali zaidi ya 11 kupicha 13 mpaka kupicha 23 mpaka walofika 200, na hii kutuonyesha wazi ukundufu na nafasi pana kwa hili kwenye uwezo wa mtu katika visimamo vyake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ndio ufafanuzi wa haya tuliyoyapata kwa leo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wa huwa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.